And God would visit them and have fellowship with them.
Na Mungu aliweza kuwatembelea katika ushirika,
And they were having fellowship together.
na walikuwa na ushirika kwa pamoja,
And God was happy with them.
na Mungu alifurahia pamoja nao,
And they were also happy with God.
na pia walifurahi pamoja na Bwana.
But the moment they went out of the presence of God,
Lakini sio muda kitambo akaenda nje na uwepo wa Bwana.
the moment they betrayed the way,
Muda kitambo
to betray the word of God,
wakaweza kusaliti neno la Bwana, wakaacha neno,
they left the way. They decided to live outside the way.
wakaamua kuishi nje ya neno la Bwana.
Their eyes were open.
Macho yao yakafumbuliwa,
Then they saw that they were naked.
wakaona kwamba wapo uchi.
When they were in the presence of God, they did not see that they were naked, because they were covered by the glory of God.
Walipokuwa katika uso wa Bwana hawakuona kwamba wako uchi, kwa sababu walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Bwana.
That's what the Brother Branham said in the message, Marriage and Divorce.
Ndivyo ambavyo Branham alisema katika ujumbe wa ndoa na talaka.
He said the glory of God upon them in the garden
Alisema utukufu wa Mungu katika juu ya bustani ya Edeni
made their eyes not to see that they were naked. Made them not to see
aliwafanya wao wasiweze kuona kwamba walikuwa uchi,
that they were naked, because the glory had covered them.
kwa sababu utukufu ulikuwa umewafunika.
But when they left the way,
Lakini walipoliacha neno,
that glory which was covering them
ule utukufu uliokuwa umewafunika uliweza kuwaondoa.
had to leave them. Then they saw they were naked, and they ran away to hide.
Kisha wakaona kwamba wako uchi, na wakakimbia wakaenda kujificha,
And they picked the leaves to make an artificial covering.
na wakachukua majani wakayafanya, wakatengeneza majani ya kisasa.
The original covering,
Ule kifuniko cha kiasili
which was the glory of God, had left them.
ambacho ilikuwa ni utukufu wa Mungu kiliwakuwa kimeondokea.
So they had to find their alternative of having a covering.
Kwa hiyo wakatafuta kitu kingine ili waweze kujifunika,
And those are the artificial covering.
na vyote vilikuwa ni vitu vya kisasa vilivyotengenezwa.
So when a person comes out of the originality, when a person comes out of the originality,
Wakati mwanadamu alipotoka kwenye kile kitu cha kiasili
he puts an artificial thing around.
akaviweka vile vitu vya kisasa karibu naye,
Let me point one or two things of the original.
akawachukua vitu vya bandia.
Let me point one or two things
Hebu niweze kusema vitu viwili au vitatu kuhusu kile.
concerning the original. When God created a woman, she had a natural hair.
Wakati Mungu alipoumba mwanamke alikuwa na nywele za asili,
But when she came out of the presence of God,
lakini alipotoka kwenye uso wa Bwana
she got the artificial hair, which they are calling Brazilian.
akapata nywele nyingine za kisasa ambazo Brazilian
The wig.
dhaifu,
You know, they put it on their head
waliweka hizo kwenye vichwa vyao,
and they paint their faces
wakajipaka rangi ili waweze kujiona
to look nice, not knowing, without knowing that they are making themselves artificial
bila ya kutambua kwamba wao wenyewe wanajifanya kuwa wa kisasa,
because they are no longer in the original creation of God.
kwa sababu walikuwa mbali na vile ambavyo muumbaji aliwaumba.
That's why the word
Ndio sababu neno
tells you and me
linakwambia wewe na mimi
to get back to the word.
kurudi kwenye neno la Mungu.
When we get back to the word, we become the original.
Ukirudi kwenye neno la Mungu unakuja kuwa kitu cha kiasili, na ukifanyika kitu cha asili,
And when you become the original, the glory of God comes back on you.
utukufu wa Mungu unakuwa pamoja na wewe,
The protection of God comes back on you.
ustadi wa Mungu unakuwa pamoja na wewe,
The favor of God comes back on you.
ule upendo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe,
The power of God comes back on you.
nguvu za Mungu zinakuja pamoja na wewe,
Because you have come back to God.
kwa sababu umekuja kwa Bwana.
You have come back in the original place.
Umerudi kwenye kile kitu cha kiasili,
You have come back in the presence of God.
umerudi kwenye uwepo wa Bwana
And you have eternal life there now.
na una uzima wa milele,
Because you are in the presence of eternal life.
kwa sababu uko katika uwepo wa uzima wa milele,
Because that's where you were found from. That's where you were originated.
na hapo ndo tulipotokea.
So you get back there,
Kwa hiyo tunarudi pale
and then you become what God meant you to be.
na unakuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe.
This is the reason why God had to send a messenger.
Na hii ndio sababu Mungu aliweza kumtuma mjumbe.
God had to bring the prophet here with the message of
Mungu alikuwa na kusudi la kumtuma mjumbe
State.
Kwenye ile hali ya
The message to bring you back in the presence of
ujumbe wa kukuletea
Amen.
God.
katika uso wa
The message to bring you back in the glory of God.
Amen. Amen.
The message to bring you back in the power of God.
Hallelujah. Amen. Amina.
The message to bring you back
Amen.
ujumbe wa kukuletea.
in the original presence of the living God.
Amen. Amen.
It is because of the message of the hour.
Amen.
It is because of this message.
Hallelujah. Amen.
This message of the hour, it is eternal life.
Ujumbe huu wa
Amen.